Mtu wa Mungu, hebu simama kwa maombi. Yesu alisema siku za mwisho kutakuwa na manabii wa uongo ambao watatenda miujiza mikubwa na ya kutisha. Katika mtandao leo kuna malumbano makubwa yanayohusiana na mafuta na maji. Mimi katika ufunuo nilioupata ni kwa sababu ya hizi huduma za maji na mafuta. Haleluya! Yaani ni kwa sababu ya hizi huduma za maji na mafuta. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu huduma za maji na mafuta ni huduma ambazo zimewarudisha watu nyuma sana. Kuna rafiki yangu mmoja ni mchungaji, anafanya huduma kwenye shule. Alifika kwenye shule moja akajaribu kuwauliza wanafunzi. Anauliza, mnatumia mafuta? Tunatumia mafuta na maji. Na maji mnatumia. Mnatumiaje? Tunapakwa kama ishara ya msalaba tunapoamka, tunaporudi. Kwa maana hiyo kizazi tunachokiacha ni kizazi sio cha maombi. Tunakiacha kizazi cha kutumia maji na mafuta ambayo sio Biblia. Biblia ni kwamba tuwafundishe watoto wetu kusimama katika neno la Mungu. Yesu alifunga siku 40 na 40 akifunga na kuomba. Kwa hiyo ingekuwa labda hakuna sababu ya kuomba ni kutumia maji na mafuta, basi Yesu asingefunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kisaidizi. Yesu anasema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14, anasema Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wenu. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Roho Mtakatifu, piga makofi kwa Bwana Yesu. Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wako. Haleluya. Lakini kuna wachungaji wengine wanaogopa kuzungumza ile kweli, kuogopa kushambuliwa, kwa sababu kuna wengine wanaogopa mitume, wanaogopa manabii, hawamuogopi Mungu aliye hai. Kwamba ukiona biashara haifanyi kazi vizuri, chukua mafuta, sema kwa jina la Bwana na bariki mafuta na bariki maji. Mtu wa Mungu, hauwezi ukaongezeka kiimani au katika maombi. Naelewa watu wa Mungu. Maombi ndiyo siri kubwa ya kumharibu shetani. Haleluya. Utukufu wa nyumba hii umeongezeka. Haleluya. Yaani dunia na ulimwengu unakwenda kutusikia katika jina la Yesu.
Amen.
Yesu ni mzuri jamani, eh? Yesu ni mwema. Haleluya. Naona kuna wengine kama wanielewi vile. Mnanielewa vizuri? Mnanipata vizuri? Watu wa Buguruni mnanipata? Watu wa kwa Mnyamani mnanipata vizuri? Haleluya. Mimi ninayo furaha kubwa kwa sababu nilianza kusema miaka mitatu mingapi iliyopita kwamba utukufu wa nyumba hii unakwenda kuongezeka. Utukufu wa nyumba hii unakwenda kuwa mkubwa. Haleluya. Ngome za giza zimeshindwa katika jina la nani? La Yesu Kristo. Haleluya. Basi naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa wiki nzima. Naamini Mungu amekulinda, amekutetea, na tutakwenda kufinyanga wiki ijayo. Yule aliyekutetea wiki iliyopita ndiye atakayekutetea wiki hii. Na ndio maana ya ibada. Yaani ibada ni kuwa na ushirika na Mungu. Haleluya. Yaani usimtafute Mungu pale unapokuwa na matatizo. Yaani maisha yako yote jiconnect na Mungu. Uwe karibu na Mungu, hitaji kuwa na Mungu. Ya, kitu ambacho adui amefanya sasa hivi, amewafanya watu kwanza wasiyaamini maombi yao. Yaani maombi yao hawayaamini kuliko hata maji. Amen. Yaani maji na mafuta ndio wanayaamini kuliko maombi yako. Mimi nakusihi katika jina la Yesu. Tangu zamani za kale za Biblia watu waliamini maombi. Ndio maana Yesu alitumia nguvu ya maombi sana, na ndiyo iliyobadilisha ulimwengu hata leo. Tunaona hata mitume nao walitumia sana nguvu ya maombi, ndio iliyowasaidia. Kwa hiyo hata wewe tumia nguvu ya maombi, itakusaidia katika jina la Yesu. Kitu ambacho adui shetani amepulizia katika ulimwengu wa leo ni kupulizia watu wasiombe. Yaani watu hawana nguvu ya maombi, shetani amewapulizia upepo wa ajabu. Mimi katika ufunuo nilioupata ni kwa sababu ya hizi huduma za maji na mafuta. Haleluya. Yaani ni kwa sababu ya hizi huduma za maji na mafuta. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu huduma za maji na mafuta ni huduma ambazo zimewarudisha watu nyuma sana. Kuna rafiki yangu mmoja ni mchungaji, anafanya huduma kwenye shule.
Alifika kwenye shule moja akajaribu kuwauliza wanafunzi, anauliza mnatumia mafuta? Tunatumia mafuta na maji. Na maji mnatumia. Mnatumiaje? Tunapakwa kama ishara ya msalaba tunapoamka, tunaporudi. Kwa maana hiyo kizazi tunachokiacha ni kizazi sio cha maombi. Tunakiacha kizazi cha kutumia maji na mafuta, ambayo sio Biblia. Biblia ni kwamba tuwafundishe watoto wetu kusimama katika neno la Mungu. Tuwafundishe watoto wetu na wajukuu zetu kupiga maombi. Ndio maana Musa hakutumia maji tu, alikaa siku 40 mlimani akimwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli naye alikaa siku 21 anamwomba Mungu. Ungekuwa kuna nguvu ya kutumia maji, asingemtafuta Mungu siku 21. Bali alitumia nguvu ya kufunga na kuomba siku 21. Yesu alifunga siku 40 na 40 akifunga na kuomba. Kwa hiyo ingekuwa labda hakuna sababu ya kuomba ni kutumia maji na mafuta, basi Yesu asingefunga na kuomba. Maana yake angechukua maji akamwaga maji kwenye ofisi, nyumbani, mambo yangeenda. Lakini bado alitufundisha kuomba. Ndio maana akasema ombeni ili msiingie majaribuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kisaidizi. Yesu anasema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14, anasema Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wenu. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Roho Mtakatifu, piga makofi kwa Bwana Yesu. Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wako. Hakuna kisaidizi kingine zaidi ya Roho Mtakatifu. Au msaidizi mwingine ni neno la Mungu. Sasa kama uombi, lazima maisha yako yatakuwa hata mbinguni kwenda itakuwa ngumu. Wiki hii nilikutana na binti moja nikamuuliza, binti, Yesu akirudi, je, utaenda? Ilikuwa siku ya kwanza nikamuuliza, akasema sijui. Sijui kama nitaenda. Nikamwacha. Hujui kama utaenda, lakini si umeokoka? Nimeokoka. Kwa nini hujui kama utaenda? Sema mimi sijui. Siku iliyofuata nikamuuliza tena, wewe hujui Yesu akija leo utaenda au uendi? Akachangamka kidogo. Akasema ndaenda, mchungaji, ndaenda. Nikamwambia kwa nini siku ile ulisita sita? Sema sijui lakini nitaenda. Maana yake hana uhakika wa kwenda mbinguni. Hata leo nakuuliza wewe, Yesu akirudi leo utaenda? Mbona wengine hamjibu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akirudi leo tutaenda? Amen. Amina zimekuwa ndogo, watu inaonekana wana mashaka kwenda mbinguni. Haleluya. Haya mengine tunayoyasumbukia na kuyahangaikia yatapita. Lakini siku moja Biblia inasema katika Ufunuo sura ya 21 kwamba hakuna kinyonge kitakachoingia. Jumapili iliyopita nikafundisha utakatifu. Utakatifu ndio ukamilifu wa kila kitu. Mungu wetu ni mtakatifu. Hata wewe unataka Mungu akupigania, akutetee, uwe mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu leo nataka nikuonyeshe kuto kuomba pia ni dhambi. Yaani kuto kuomba ni dhambi. Kama uombi wewe ni dhambi. Moja nikamuuliza, kwa nini uombi? Akasema, mchungaji, nikiwa naomba, nikiwa katika maombi, basi nasikia sauti inanisemea. Inaniambia, wewe unaomba nini wewe? Wewe mbona wewe ni mzinzi tunaomba nini? Wewe mbona ni mchawi unaomba nini? Yaani sauti namzungumzia. Kwa hiyo zile sauti zinapokuwa nyingi nafika wakati anasema ninaacha maombi. Nikamwambia unaachaje maombi? Yaani unamsikia sauti za shetani? Mbona hizo ni sauti za shetani? Nakwambia wewe sijui uko hivi. Kama kweli ndio maisha yako yalivyo, wewe ni mchawi, wewe ni mzinzi, wewe sijui ni mpiga ramli, wewe ni mshirikina, wewe ni mtu wa namna fulani, ni mtu wa hasira, ni mtu wa kukata tamaa, yale mahubiri yanakuhusu kweli. Ndio maana nilifundisha Jumapili utakatifu. Haleluya. Na shetani anaogopa watakatifu. Hata kabla ya kuomba, shetani lazima akimbie. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukianza tu kuimba pambio tu au wimbo wa kuabudu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kama kuna mapepo lazima yakimbie. Hakuna kitu ambacho anaogopa shetani kama utakatifu. Mtu wa Mungu unapokuwa mtakatifu, mapepo, vinyamkela, makata, subiani lazima vikimbie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nilikuwa naongea na mpendwa mmoja, tuliachana muda mrefu, akaniambia ndoa yake kidogo ilileta shida. Lakini anasema nilipokuwa naomba, mke wangu alikuwa ananizuia kabisa kuomba. Yaani kuomba alikuwa ananizuia kabisa. Sasa nikawa nabidi sasa natoka chumbani naenda sebuleni kufanya maombi. Lakini siku moja nimetoka chumbani kufanya sebuleni kufanya maombi, naenda chumbani nikamkuta mke wangu yuko kama alivyoumbwa, Lakini zaidi amekashika katoto kake, amejificha kwenye kona. Yaani maana yake alipokuwa naomba, yale maombi alikuwa anampiga, kwa sababu sio wa ufalme huu, alikuwa na mambo yake ya giza. Alipomuuliza, mke wangu vipi kinachoendelea huko, hakutaka kumjibu kwa sababu alikuwa katika ulimwengu mwingine. Anasema akamkimbia. Maana yake yule ametoka katika ulimwengu wa roho wa nguvu za Mungu, za utakatifu, ana uwepo wa Mungu. Huyu tayari awezekana alikuwa anataka labda kusafiri kwenye anga zake, kakutana na uwepo wa Bwana. Toka siku ile yule mwanamke alihama ile nyumba, mpaka leo ninavyosema alihama ile nyumba, hakurudi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu giza na nuru haviwezi vikakaa mahali pamoja. Mtakatifu, unapoomba nuru iko juu yako. Leo naomba upokee nuru katika jina la Yesu. Hebu moja tusome katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 22, mistari kama mitatu, 22, 23, na mstari wa 24 nafikiri ndio utakuwa ni mwisho. Haleluya. Samueli wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 22. Utaona pale Biblia inavyosema Samueli anavyowaambia Israeli kwamba itakuwa dhambi kwangu mimi kama sitaliombea taifa, kwa sababu kwenye maombi ndiko kwenye kila kitu. Tunataka taifa letu liinuliwe, ni maombi.
Maana Bwana hatawaacha watu wake kwa ajili ya jina lake kuu, kwa kuwa imempendeza Bwana kuwafanya ninyi kuwa watu wake mwenyewe. Walakini mimi hasha, nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi, lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na kunyooka.
Amen. Yaani sisi ni watu wake Mungu. Haleluya. Mungu ametuchagua tuwe watu wake. Na akasema mimi nisipoliombea taifa langu, watu wangu, itakuwa ni dhambi mbele za Mungu. Kwa hiyo kama uombi kwa ajili ya taifa, hiyo ni dhambi. Kama uombi kwa ajili ya maisha yako, hiyo ni dhambi. Haleluya. Kama dhambi zingine, usimtende Mungu dhambi kwa kutokuomba. Lakini akasema mimi nitawaelekeza njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ni utakatifu. Njia iliyonyooka ni maombi. Haleluya. Maombi ndiyo njia iliyonyooka. Ndio maana nikawaambia watu wa Mungu, maombi ni njia rahisi ya kuweza kufikia baraka zako, ya kuweza kufikia miujiza yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiendelea kusoma unaona akawaambia, jamani, kataeni ubaya, acheni ubaya, mtafuteni Bwana. Unajua kinachosababisha watu wasimtafute Mungu, watu wasiwe na maombi, kwa sababu nafsi zao zinakuwa zinawahukumu kutokana na matendo wanaotenda ni kinyume na neno la Bwana. Lakini dhamiri yako, nafsi yako kama ikuhukumu, utakuwa na ujasiri kuingia patakatifu patakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo maombi ni ya muhimu katika maisha yako. Tumia nafasi ya kuomba, utamwona Mungu katika nyakati za mwisho. Nyakati tulizo nazo ni za hatari. Dunia na Tanzania na ulimwengu sasa hivi wanalia dola haipatikani. Haleluya. Tunaposema dola haipatikani, manake ni katika ulimwengu wa uchumi. Manake uchumi wa dunia umeshuka, sio wa Tanzania. Sasa unaposoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 24, unaona Yesu alizungumzia kuhusu habari za siku za mwisho kwamba kutakuwa na dhiki kuu, hali ya uchumi na nini, mambo yote Yesu alitabiri. Kuna vita, vita ndivyo vinavyosababisha hali ya uchumi katika nchi. Sasa kanisa na watu wa Mungu tusipoomba kwa ajili ya dunia na ulimwengu, maana yake tutaangamia. Mataifa makubwa yanaangamia, mpaka mataifa madogo yanaangamia kwa sababu ya kutokusimama katika Mungu. Nilisema Jumatano, Biblia inasema mwenye haki moja akisimama kwa ajili ya taifa au kwa ajili ya maisha yake, Mungu ataponya taifa. Buguruni kwa Mnyamani, unataka tusimame katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu ameuweka utukufu wake hapa ili utukufu wake uonekane na watu waweze kupona kupitia utukufu wa mahali hapa katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana huwa anasema ngome za giza zimedondoka, ufalme wa giza umesambaratika. Kila pando ambalo adui amepanga kwenye anga hili Nilikwisha kulimaliza katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo tunakwenda kumalizia, tunakuteketeza katika jina la Yesu.
Amen.
Na hakuna anapomalizia, hakuna ugonjwa mbaya kama kutokuwa na imani katika Mungu. Mtu asiyeomba manake hana imani. Naomba uwe na imani katika jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana Ibrania sura ya 11 amezungumza imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo, mambo ambayo hayapo, hayaonekani kwa macho, lakini unatarajia kuyapata katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapotarajia kuwa na nyumba nzuri ni lazima uombe. Unapotarajia kuwa na gari zuri ni lazima uombe. Ndipo Mungu wa mbingu na nchi atakapoweza kukutendea yale unayoomba. Ndio maana Yesu akasema, kesheni mkiomba, mara mjui saa wala siku atakayokuja mwana wa Adamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninatamani sana sote siku ile ajapo Yesu tunyakuliwe, na tutanyakuliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Leo nasema naomba ujiandae. Kama ukujiandaa kunyakuliwa kwa Bwana, basi injili ya leo ibadilishe ufahamu wako katika jina la Yesu. Nyakati tulizo nazo pia ni nyakati za mwisho. Hakuna kilichobakia. Yesu alitabiri, Danieli pia alitabiri, akasema muonapo shina la uharibifu limesimama mahali patakatifu, mjue ule mwisho umekaribia. Sasa hivi tunaposema shina la uharibifu limesimama patakatifu Yerusalemu, vita vikali vinapigana Yerusalemu. Ni yale ambayo walitabiri wakina Yeremia, walitabiri wakina Danieli, hata Yesu mwenyewe alizungumza kuhusu habari za vita. Vita dunia na ulimwengu, lakini vita ya pale Israeli inahusiana sana na mambo ya kiroho na inafundisha kuhusu watu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Danieli alitabiri, muonapo mahali patakatifu uharibifu naanza mahali patakatifu, mjue kuja kwa mwana wa Adamu kumekaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengine hatuwezi tukayabadilisha yaliyozungumzwa na Biblia. Kwa mfano, Biblia inasema, Yesu anasema kutakuwa na dhiki kuu ambayo haijawahi kutokea mfano wake, na siku hizo zisingefupizwa watu wengi wasingeokolewa. Kwa hiyo maana yake siku zitafupizwa zisiendelee, yani hiyo dhiki isiendelee, watakatifu, kanisa lisiendelee kuwepo katika kipindi cha dhiki kuu, kanisa litanyakuliwa. Kwa maana hiyo ni kwamba mnavyoona dhiki kuu, njaa, mataifa na mataifa, basi mjue ya kwamba Kristo amekaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapojua Kristo amekaribia, unafanyaje? Unajiandaa. Unapokuwa na safari lazima ujiandae. Unajiandaa kiuchumi, unajiandaa kisaikolojia, kila kitu lazima ujiandae ili uweze kusafiri. Usipojiandaa huwezi ukasafiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, hebu simama kwa maombi. Yesu alisema siku za mwisho kutakuwa na manabii wa uongo ambao watatenda miujiza mikubwa na ya kutisha. Katika mtandao leo kuna malumbano makubwa yanayohusiana na mafuta na maji. Haleluya. Lakini kuna wachungaji wengine wanaogopa kuzungumza ile kweli, kuogopa kushambuliwa, kwa sababu kuna wengine wanaogopa mitume, wanaogopa manabii, hawamuogopi Mungu aliye hai. Miaka ya nyuma wakati mafuta haikuwepo, wahubiri walikuwa wanazaliwa wengi, wainjilisti walikuwa wanazaliwa wengi. Lakini tangu ilipoanza huduma ya mafuta na maji, wainjilisti hawazaliwi. Zamani kanisa lilikuwa na watu waombaji, wakina mama waombaji wenye kulia mbele za Bwana. Lakini leo wamerahisishiwa kwamba ukiona biashara haifanyi kazi vizuri, chukua mafuta, sema kwa jina la Bwana na bariki mafuta na bariki maji. Mtu wa Mungu, hauwezi ukaongezeka kiimani au katika maombi. Na nielewa watu wa Mungu, maombi ndiyo siri kubwa ya kumharibu shetani. Inatakiwa tuwafundishe Wakristo wetu kuzama katika maombi, sio kuzama kwenye maji, kutumia muda mwingi kwenye maombi. Turuhusu Roho Mtakatifu achukue nafasi. Ndio maana Paulo anasema akili zangu zinakuwa hazina matunda ninapoomba katika Roho. Nitaomba katika Roho, nitaomba katika akili. Maana yake ninapoomba katika Roho, akili zangu zinakuwa zina nguvu, bali Roho Mtakatifu anakuwa na nguvu ya kuniombea na kunisemea kwa Baba na kuharibu ufalme wa giza. Lakini kizazi cha leo, hata tukisema jamani tuombe sasa, nashangaa watu wamechoka, watu wanapiga miayo, watu hawana maombi, kwa sababu imani walio nayo walioizoea sasa ni imani ya maji na mafuta. Nataka niseme katika jina la Yesu, badilisha laini katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Badilisha station katika jina la Yesu.
Amen.
Nenda katika station ya kweli. Biblia inasema utaliamini neno la Mungu, neno ndilo litakalo kubadilisha. Sikatai mafuta.
Mafuta yalitumika, hata Mfalme Daudi alipakwa mafuta. Haleluya. Lakini ukianza katika Agano Jipya, tangu Yesu anazaliwa, tangu Yesu anaanza kufanya kazi, Yohana anasema Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenipaka mafuta. Maana yake alipakwa mafuta na Mungu na Roho Mtakatifu. Tunapojazwa Roho Mtakatifu tunapakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Ndio maana wakati Yesu anaondoka akawaambia, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu na mpaka mwisho wa nchi. Bila mafuta huwezi ukaomba, bila Roho Mtakatifu huwezi ukaomba. Roho Mtakatifu ndio mafuta ya kizazi hiki. Agano la Kale walitumia mafuta kwa sababu Roho Mtakatifu hakuwepo. Haleluya. Na ndio maana Roho Mtakatifu alikuwa anashuka kwa wakati, anaondoka. Ndio maana walimpaka mafuta Daudi. Baada ya kumpaka mafuta Daudi, Biblia inasema Roho wa Bwana akawa juu yake. Lakini wakati mwingine alipokuwa anaimba, ndipo zaidi Roho Mtakatifu alishuka. Lakini baada ya Yesu kuja, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Yesu kuja ndipo Mungu anakaa ndani yetu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Sasa Mungu anapokaa ndani yetu, sisi tunatamka tu kwa jina la Yesu. Pepo toka, linatoka. Haleluya. Ndio maana leo nimetamka kwa yule mama pale nyumbani kwake, akifika atashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Atashangaa kilichotokea kwa sababu ya nguvu tulizo nazo katika jina la Yesu. Yesu akasema, ninawapa mamlaka mbinguni na duniani. Mtakachokifunga hapa kimefungwa na mbinguni, mtakachokifungua hapa kimefunguliwa na mbinguni. Kama nilivyomfungua huyo baba pale alipo, haleluya, hata katika ulimwengu wa roho amefunguliwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo kuna sababu gani ya kutumia maji na mafuta wakati tuna mamlaka, wakati tuna nguvu, wakati tuna uwezo katika jina la Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema Petro wakati mwingine alipokuwa anapita, kivuli chake kilikuwa kinaponya wagonjwa. Kivuli kinaponya wagonjwa. Kwa hiyo tuna nguvu katika jina la Yesu. Tunayo sababu ya kutumia nguvu tulio nayo ndani yetu. Hatuna sababu ya kutumia nguvu ya kuiga na kusikiliza na kuambukiza. Leo ninakupa vifaa vya kiroho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni vifaa vya kiroho. Mbona wengine kama hawapo vile? Tuko pamoja? Punga mkono hivi, punga mkono kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema, Samuel anasema, nisipoomba, nisipowaombea watu wangu itakuwa ni dhambi. Kwa hiyo ukilala bila kuomba ni dhambi kwako. Ukiamka bila kuomba ni dhambi kwako. Ukienda kufanya biashara bila kuomba ni dhambi kwako. Na madhara yatakupata wewe. Haleluya. Mimi sintaacha kukuombea. Hata hivi nimeamka saa 7 usiku, nilikuwa nakuombea na nikiombea ibada hii katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na kwa sababu sisi ni watu wa Mungu, sisi ni watu wa Mungu, tunapomuomba Mungu anasikia katika jina la Yesu. Sema amina kama unaamini ukiomba unasikia katika jina la Yesu. Warumi 13 na mstari wa 12.
Amina. Warumi 13 na ule mstari wa 12 nao unasema, usiku umeenda sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru.
Amen. Biblia inasema usiku umeendelea na mchana umekaribia, lakini na tuyavue matendo ya giza ili tuvae silaha za nani?
Za nuru.
Za nuru. Silaha za nuru ni nini? Watu wa Mungu, silaha za nuru ni maombi. Haleluya. Tuko pamoja? Wengine hawajafika nafikiri. Warumi 13 mstari wa 12. Kwa hiyo ukienda mahali wanapokuambia leo tunauza, jamani, hivi kuna mtu asiyotaka hela? Ya watu wa Mungu. Haleluya. Kuna mtu asiyotaka hela? Nyewe mnafikiri mimi nikiuza mafuta na maji hapa nitakuwa hivi nilivyo? Yaani nikiweka tu kibao hapa kwamba kuna mafuta na maji hapa. Mafuta watu wanayaamini, mafuta ya maombi ndio wanayaamini sana. Kuna wafanyabiashara kwenye minada ukienda kuna mafuta. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sio kwamba mimi sipendi hela, napenda hela, ila sitaki hela za njia ambazo Bwana hajanituma. Haleluya.
Wakati wa pesa ukifika, hakuna atakayezuia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hiki ninachokupa ndilo neno la Mungu. Anasema vueni matendo ya giza, mtembee katika nuru. Watu wanapenda urahisi, hawataki kutoka kwenye giza, wanataka waendelee kwenye giza, lakini hawataki kutoka kwenye giza. Wanataka Mungu awatendee miujiza, lakini waendelee kukaa kwenye giza. Ndio maana ukiwaambia tumia maji, tumia mafuta, anakimbilia. Lakini ukimwambia tumia maombi, piga magoti, funga na kuomba, kwake ni kesi. Kwa nini ni kesi? Kwa sababu anapenda aendelee kuwa gizani. Mtu wa Mungu, ukitoka gizani ukasimama nuruni, ukiomba, Mungu anasikia. Malango ya mbinguni yanafunguka kwa ajili yako. Ndio maana Daniel alipoomba, ukisoma kitabu cha Daniel sura ya 10, alipoomba, Biblia inasema Mungu akatuma malaika kwa ajili ya Daniel. Kwa hiyo hata wewe mtu wa Buguruni ambaye unapendwa na Bwana, ambaye unasema utukufu wa nyumba hii utaongezeka, ukiomba madirisha ya mbinguni yatafunguliwa kwa ajili yako. Mungu akatuma malaika kwa ajili yako. Haleluya! Kwa sababu na wewe ni mtakatifu wa Mungu wetu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakwenda kutuinua katika jina la Yesu. Ninaomba tusimame.